Kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka ndiye kiongozi wa pekee tajika kutoka mrengo wa upinzani wa Azimio la Umoja One Kenya aliyehudhuria sherehe za sikukuu ya Mashujaa katika bustani ya Uhuru hapa jijini Nairobi iliyoongozwa na Rais William Ruto. Viongozi wengine wakuu kutoka mrengo wa Azimio walisusia sherehe hizo.
Uhasama uliopo kati ya viongozi wakuu wa mrengo wa Azimio la Umoja One Kenya na Rais William Ruto ulidhihirika katika sherehe ya Mashujaa bustanini Uhuru.
Polisi wetu.
Kiongozi wa upinzani na mpinzani mkuu wa Rais Ruto katika uchaguzi wa urais uliokamilika, Raila Odinga, na mgombea mwenza wake Martha Karua hawakuhudhuria sherehe hiyo. Yamkini wawili hao wako nje ya nchi. Viongozi wa upande wa walio wachache wanaowakilisha Azimio bungeni nao pia hawakuhudhuria. Miongoni mwao ni kiongozi wa wachache katika bunge la taifa Opiyo Wandayi na mwenzake wa seneti Stewart Madzayo. Kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka pekee ndiye kiongozi wa upinzani aliyehudhuria. Haya yanawadia siku chache baada ya Kalonzo kumkosoa Rais Ruto kwa kuondoa marufuku ya vyakula vya GMO nchini na hata kuapa kuwa wabunge wa Azimio watapinga baadhi ya aliowateua kuwa mawaziri. Wakati wa mwisho mwisho wa kampeni zilizokamilika, Ruto alikuwa mstari wa mbele kumtaka Kalonzo ajiunge na Kenya Kwanza, lakini Kalonzo alikataa. Kutokuwepo kwa Odinga na Karua kumeshinikiza wazi sio tu madai yao kuwa ushindi wao uliibiwa na hawana imani na urais wa Ruto. Vincent Oduor, NTV.